Kataa ushauri mbaya hata kama unapitia matatizo. Matatizo yasikushawishi kukubali ushauri mbaya. Tutasoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari ule wa 7 na kuendelea mpaka wa 9. Neno linasema hivi: Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya, tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu kafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja ya hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema tu mkononi mwa Mungu, nasi tusipatwe na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake mwenyewe. Kataa ushauri mbaya hata kama una matatizo, unapitia matatizo mengi. Tunamsoma mtu mmoja ambaye ni maarufu katika Biblia, anaitwa Ayubu. Alipitia changamoto nyingi, matatizo yakiwamo kufiwa na watoto, hata kufilisika. Lakini mtu huyu tunamuona aliendelea kukaa kwenye msimamo mzuri, alikataa mashauri mabaya hata kama alikuwa amepitia matatizo. Na mtu huyu aliyekuwa na mshauri alikuwa ni mtu wa karibu sana. Inawezekana na wewe nayezungumza na wewe siku ya leo unapitia matatizo na shida mbalimbali, una dhiki na magonjwa, umefiwa na ndugu zako na watoto, lakini kataa mashauri mabaya hata kama una matatizo. Jilinde ndugu yangu, mashauri mabaya yasikupelekee kuingia kwenye matatizo mengine. Matatizo yasikupelekee kuchukua mashauri mabaya. Kataa mashauri mabaya hata kama una matatizo. Inawezekana unapitia changamoto na ushauri unaopewa ni ushauri wa watu wa karibu. Wengi wameshauriwa na watu wa karibu, wengine kwa sababu ya umasikini tu wamejikuta wameingia kwenye mambo ya kafara, lakini chanzo ni ushauri mbaya waliopewa. Wengine kwa matatizo ya kufiwa wamejikuta wanaingia kwenye hali mbaya kwa sababu ya mashauri mabaya. Wengine wakaingia kwenye migogoro kwa sababu ya mashauri mabaya. Tunasema kataa mashauri mabaya hata kama una matatizo. Endelea kusimama katika imani, endelea kusimama katika mashauri mazuri hata kama una matatizo. Wakati mwingine mashauri mabaya wakati wa matatizo na ndio yanaweza yakakutidimiza kabisa. Angalia mtu huyu alivyokuwa anashauriwa na mke wake. Anaambiwa, je, kwa matatizo haya yote bado tunaendelea kuwa mkamilifu mbele za Mungu? Si mkufuru Mungu ufe na kufa. Maana yake alikuwa anashauriwa vibaya na mke wake. Inawezekana ukawa na watu wa karibu lakini una matatizo. Chuja ushauri unaopewa mtu wa Mungu. Siku ya leo tumekuja tukumbushane. Hauhitaji mashauri kututendea kazi mashauri mabaya eti kisa una matatizo. Kataa mashauri mabaya hata kama una matatizo. Kataa. Nataka nikuombee sasa wewe ambao unapitia changamoto, ambao unapitia shida, kwa kupitia mtandao huu unanifuatilia, nataka nikuombee. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni uliye hai, tumejifunza kukataa mashauri mabaya hata kama tuna matatizo. Nina mtu ambaye ananisikiliza kwa njia ya mtandao. Naomba Mungu wa mbinguni, endelea kumpa nguvu kuwa na msimamo mzuri, endelea kumpa nguvu kukaa na wewe vizuri, kwa sababu mashauri mabaya yanaweza kutupoteza tena. Hata kama tuna matatizo, hatupasi kutendea kazi mashauri mabaya. Tumemwona mfano mzuri mtumishi wako. Ninaomba na mtu huyu mtu ambaye ananisikiliza sasa kwa njia ya mtandao, inawezekana anashauriwa mambo mabaya wakati huu alio na matatizo. Naomba Mungu msaidie, lakini tatizo lake Bwana naliombea. Baba msaidie, mpe neema ya kushinda, mpe neema ya kusimama, mponye Mungu wa mbinguni kama tatizo la ugonjwa. Baba Mungu, suluhu ni lazima ipatikane kwako. Ninakushukuru Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtu huyu aliyenisikiliza siku ya leo, ambaye ametoa muda wake kwa ajili ya kunisikiliza. Naomba ukamponye na kumsaidia. Neema ya Mungu iwe juu yako. Ninakuaga kwa kusema Mungu akubariki sana. Majina yangu ninaitwa Andrea Laban na napatikana Mwanuzi Meatu mjini. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.